Tumetembelea kata mbalimbali za jimbo la Mpanda mjini. Kwa jana tu tumetembelea kata 7 tukikagua miradi mbalimbali ambayo imepatiwa fedha za mfuko wa jimbo ikilenga vituo vya afya kwa maana hiyo, lakini madarasa, madawati na kadhalika. Kitu ambacho naweza nikakisema kwenye kutembelea miradi hii, lakini ukiacha hii ya fedha za mfuko wa jimbo, lakini na miradi mingine ambapo imepata fedha kutoka serikali kuu na nyingine mapato ya ndani, ambacho nimeendelea kuwasisitiza wakandarasi lakini na wasimamizi mbalimbali ni swala la thamani ya fedha, kwamba wananchi wanatamani kuona fedha ambayo imetolewa. Kama ni mradi wa shilingi milioni 603 kwa maana ya majengo ya sekondari, watu waione kwamba mradi huu umekamilika na kiwango hiki cha fedha. Hata mtu wa kawaida ukimwambia kuna milioni 600 imeingia hapa, aseme naam, kuna uwiano wanachokiona na thamani ya fedha. Kwa mfano, tulikwenda pale Makanyagio, kuna daraja la kuvuka kwenda Kigamboni, kwa maana kuunganisha Kigamboni na Misunkumilo. Baadhi ya wananchi wanalalamika, wanasema hapa tunahisi kama kuna ujanja ujanja, yawezekana hata simenti inaonekana imeletwa site lakini inaondoka. Sasa mimi nasema hilo, sisi wote wananchi ni walinzi wa mali yetu, hatuwezi tukakubali tusiione thamani ya hivi ambavyo tumevitoa. Na mimi niseme kwa mfano, kama ni sisi viongozi, awe diwani, awe mbunge, awe mwenyekiti, macho yetu yaone, mikono yetu tuikunje, isiwe na sisi ni washiriki katika shughuli hizi, tukiweka mikono yetu kesho tutashindwa kuwasimamia watu hawa. Kwa hiyo mimi niombe sana, hakuna mtu nayemlalamikia mpaka dakika hii, ni kujaribu tu kusema ili tuendelee kubaki salama, basi tuwe ni wasimamizi wa hivi vitu. Lakini na kwa wale waliopewa dhamana, wakandarasi na watu wengine wa namna hiyo, tunawaomba kwa kweli, Mama Samia katuletea fedha nyingi. Kwa kipindi hiki tunakaribia bilioni 7 imeingia katika maeneo yetu. Na kweli najua kuna changamoto ya wazabuni kwa ajili ya kunyang'anyana, lakini na pia na sisi tuombe, haiwezekani mzabuni mmoja akapewa kazi nyingi kiasi cha kwamba akatucheleweshea kazi. Hilo nalo nasema hapana. Saizi niko hapa Shankala, unaambiwa kazi hii, kasi ya kazi haifanani, imeletwa zaidi ya milioni 300 na kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ya msingi, yote ikiwa imekamilika kwa ujumla wake. Hatutoweza kukubali kuona fedha ipo lakini kazi ikisuasua. Watu watapoteza imani na serikali yao.